Yenyewe tunasema ni Saba Saba, lakini kulingana na venye serikali wameambia wananchi ya kwamba leo ni siku ya kawaida kama kawaida, lakini sio hivyo venye tunafikiria. Manake kwangu kufika mpaka hapa CBD yenyewe imenigharimu jasho mingi sana, na ngali serikali wanasema ni siku ya kazi kama kawaida. Nimefika pale Jogoo Road, nikitoka Kayole kuna baria, kufika City Stadium kuna baria, mpaka najiuliza kao maafisa, si serikali ilisema ni siku ya kazi kama kawaida, na wao wanakataa tusiingie town kuja kufanya kazi. So serikali ndio mimi naomba kama kuna siku kama ya leo next year ama siku fulani, waambie wananchi wasitoke kwa nyumba, wakae, ni siku ya holiday. Lakini kuchanganya mwananchi kumwambia ati ni siku ya kazi kama kawaida, mwananchi anatoka na gari yake all the way, anafika mahali anaanza kusumbuana na afisa ati barabara imefungwa. Kuongea tu kweli, tunaomba serikali muangalie wananchi wanaumia kwa njia mingi. Kuna wale wamesafiri kutoka Kisumu, Mombasa, wakifika kwa barabara wanakwama pale, ati barabara imefungwa, ati hakuna kuenda mahali fulani. So serikali naomba kama kuna kuwa na Saba Saba ingine next year ama maandamano yoyote ile, serikali iweze kujua venye ita guide wananchi wake asihangaike kwa hii maneno. Kuna wale wamelala kwa barabara wakisafiri, wamefika mahali ndio hiyo imekwama. Kama mimi sasa nimekuja hapa, wamesema ni siku ya kazi ndio ya serikali. Fika hapa maduka zimefungwa, hakuna magari inaingia town. Mimi mpaka saa hizi hata hapa hivi niko na hii pikipiki. Ni kama hata najiuliza ile hasara ya mafuta nimekuja nayo, nani atanirudishia juu? Hakuna mtu nimebeba, hakuna kazi nimefanya. Watoto wako pale kwa nyumba, wameenda shule, hakuna kitu watapata hivi jioni. Pikipiki tunalipa kwa loan na zinalipangwa on a daily basis. So siku ya leo hata ni kama wenye pikipiki itabidi watu hold kwa sababu hakuna malipo itaingia. Kama mimi kwa mfuko yangu saa hizi hata tunaelekea lunch, sijui nitakula nini, sina pesa yoyote. So hii pikipiki hata venye utailipa inakuwa ni shida, na si mimi peke yangu, karibu 3/4 ya watu wa bodaboda wote wanalipa hizi maloni za pikipiki. So ningeomba serikali tuangalie sana, watu wanaumia.
Hali ya usalama?
Hali ya usalama iko sawa, siwezi sema ati iko mbaya. Sijasikia wizi pahali popote, sijasikia watu wamepigwa hata tear gas ama nini. Mambo iko tu kama kawaida. Shida yenye iko ni kazi hakuna.